Bahati imewaangukia Wanasinya. Fedha hizi milioni 600 ambazo awamu ya kwanza zimekuja milioni 470 zilikuwa si zenu, zilikuwa ni za kata ya Kamwanga, lakini kwa bahati mbaya kule tumekosa eneo. Kwa hiyo tukasemaje, tuzirudishe? Hapana. Nani ana eneo? Sinya. Tukasema tulete Sinya, ambao nyie tayari mna eneo la kujenga sekondari. Sasa nimekuja kuwaomba milioni 600 haziwezi kufanya mambo yote yakamalizika ikawa shule kamili. Na huku kwetu shule za sekondari zote ni shule za boarding, kutokana na jiografia yetu ilivyo, wanyama wengi, maeneo yako mbalimbali sana. Kwa hiyo tumepewa awamu ya kwanza milioni 470. Fedha hizi ndugu zangu ni zenu. Mheshimiwa Rais amezileta kwa Wanasinya ili mpate shule ya sekondari, ili tutimize azma ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hasa mimi nataka kusisitiza kwamba milioni 470 imeorodheshwa majengo ya kujenga, lakini kwenye majengo yale hakuna nyumba za walimu, hakuna mabweni ya wanafunzi.
Zimekuja milioni 470. Niwaombe mambo mawili. La kwanza, tuwape ushirikiano sana hawa wanaosimamia jambo hili ili kazi hii iwe rahisi. Lakini la pili, tujitolee sana. Michango hii, fedha hizi zilizotolewa ni kwa ajili ya kujenga majengo yote isipokuwa mabweni na nyumba za walimu. Sasa hatuwezi kuanza shule ya sekondari ambayo haina mabweni wala nyumba za walimu. Sisi shule zetu zote ni za bweni kwa wilaya ya Longido. Sasa kwa maana ya shule zetu zote za bweni kwenye wilaya ya Longido zote ni za bweni. Sasa tunapojengewa haya majengo mengine, lazima tuwe na utaratibu utakaotuwezesha sasa kujenga nyumba za walimu pamoja na mabweni, ili watoto wetu watakaochaguliwa hapa wote wakae bwenini.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa shilingi milioni 470 kwa awamu ya kwanza kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya Sinya, shule ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu. Na naomba niseme kwamba wananchi wa Sinya wamefurahia sana milioni 470 kwa awamu ya kwanza kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya Sinya, shule ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu. Na naomba niseme kwamba wananchi wa Sinya wamefurahia sana hili na wamepata na wamesubiri kwa shauku na sasa tunapata. Ahadi yetu ni kwamba tuko tayari kuchangia nguvu yetu ya wananchi, kwamba hatuna, kwa sababu hakuna, mazingira yetu ni magumu, kwamba haitawezekana kwa dei. Tunaahidi kujenga mabweni kwa ajili ya watoto, kujenga nyumba za walimu, na tayari tumeshamwaga tripu 60 ya mawe kwa ajili ya kuanza ujenzi katika eneo lile. Pia tuko tayari kuchangia 50,000 kwa kila mwananchi kwa ajili ya kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais mkono ili tuweze kujenga sekondari yetu ya kata ya Sinya.
Tunaishukuru sana serikali, tumepokea fedha za kwa ajili ya shule mpya mbili ambazo ni Mundarara na Sinya. Jumla ya fedha inayotakiwa kuletwa ni bilioni 1.2, yaani nikiwa na maana kwamba kila shule ipate.